Salim Try Again, huyu akiwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club katika bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba, basi amekuja na kauli yake ambayo inatia moyo kwa kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusogezea, ameweza kuposti clip basi wachezaji fulani hivi katika kitaa fulani hivi wakiwa wanacheza zao. Basi yeye akaandika tu, akachapisha maneno yaliyosomeka ni subra tu. Saa itafika, nchi itasimama kwa muda. Kumbuka mwenda pole hajikwai, na akijikwaa haanguki, na akianguka haumii. Ichukua hiyo, kaa nayo, relax. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika basi Try Again kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii basi inamaanisha tu ni kunako usajili. Kwa hivyo nyinyi mmeambiwa tu mwenda pole hajikwai, na akijikwaa haumii. Hivyo basi na akiumia basi atasimama, atajikunguta, ataendelea na safari. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti. Mimi ni nani niweze kubisha? Watu wengi wamedondosha maoni yao. Huyu hapa anasema pamoja bosi, huyu hapa anasema kwamba hili ni fumbo kubwa sana. Huyu hapa anasema kwamba sawa ila usituongope bosi. Huyu mwingine anasema kwamba maneno haya. Huyu mwingine anasema kwamba nyie haha bosi kasema. Huyu anasema kwamba Simba ipo kwenye mikono salama kufikia hapo, unyama upo wa kutosha. Huku Miquissone, kule Okra, hapa Manzoki, pale Firi, huku Chama, pale Sako, huku Banda, huku Manula, huku Inonga, pale Kapombe, huku Huseni, hapa Mkude, pale Kanuti. Mama Try Again mtatuua. Haya, huyu hapa anasema show show mwanangu. Huyu mwingine anasema kwamba bosi ala watie nguvu viongozi wetu. Huyu mwingine anasema kwamba umetisha kiongozi, da nimecheka sana. Huyu mwingine anasema kwamba sawa bosi, tuna imani na nyinyi Simba. Huyu mwingine hapa anasema kwamba bosi kasema. Huyu mwingine anasema kwamba mwenyekiti ukisema sisi ni akina nani tubishe. Huyu hapa anasema kwamba ndo utuweke. Haya bwana, wadau mbalimbali wanaweza kudondosha maoni yao kuhusiana na kauli hiyo ama hayo machapisho ambayo ameweza kuwachapisha bosi Try Again, mwenyekiti kutoka pale ndani ya Msimbazi. Bana, kuna msemo unatembea kwamba eti Simba hawajashindwa kuchukua makombe, wameamua kuyaacha wayachukue wapinzani wao ili wazishuhudie zile raha ambazo wao wanazipitia, wasione kwamba kushangilia kwao kulikuwa ni kwa kujitesa, ili pale tu msimu mpya utakapoanza waweze kuwaumiza na kushangilia. Wakishangilia basi waweze kujua kumbe wenzetu raha walizokuwa wanazipata ni hizi. That's why wamewaachia kila kombe ili wapate kujua kwamba kila kombe lina furaha yake, ila wanawaomba tu wajitahidi kunako michuano kimataifa wasiende kuwaangusha. Hao ni wadau mbalimbali tu wameona wanaongea, na mimi nikasema basi ngoja nikusogezee hapa. Usije ukasema bana, huyu ni shabiki wa Simba. Oh, hapana. Mimi wa Yanga, Simba, Azam wote nawapenda. Cha msingi tu sakata lipigwe, kabumbu lichezwe, and then mambo yaendelee. Mpira ni burudani. Na hii ni Dream Online TV, kazi yetu kusogezea burudani hizo za kimichezo zaidi. Naitwa Rehema Kavishe, Sports Lady kutoka ndani ya Dream Online TV. Ni kusihi tu kwamba usikae mbali na sisi kwa kuwa hatuboi wala hatupoi. Mpaka wakati mwingine nikwambie bye bye.